Naitwa Hillary na siasa za Sifuna ndio tumeziona wiki mbili, wiki tatu, na kulingana na venye anaenda yeye, indicator zake zinaonyesha ni mtu ambaye anaenda opposition. Sasa ukitaka kujua uzito ya Sifuna pia unaangalia opposition iko na akina nani. Unapata kwa hiyo opposition kuna Rigathi Gachagua, kwa hiyo opposition kuna Kalonzo Musyoka, kwa hiyo opposition kuna Eugene Wamalwa, kwa hiyo opposition kuna Fred Matiang'i au na David Maraga. Hao ndio candidates wenye wanakaa at least serious. Na mimi kama ningeambiwa nipe upinzani na Sifuna advice, the best candidate position ya Sifuna nikiangalia vizuri ni vice president. Vice president wa opposition, kwa sababu ukiangalia vizuri Matiang'i hawezi leta kura kushinda Sifuna. David Maraga hawezi kuwa na kura kushinda Sifuna. Na Rigathi Gachagua ana kesi, inamaanisha hata hold position ya deputy wala rais. So the best, mimi nikichagua Sifuna na mposition kwamba awe deputy president wa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua acheze siasa na Uhuru Kenyatta, walete Mount Kenya hapo ndani, I think itakuwa ni timu mzuri. Sifuna kuzunguka Kenya mzima, I think kitu yenye Sifuna anang'ang'ana ni kutafuta ushawishi kwa kura za vijana. Ukiangalia kama backing ya Waluhya, Sifuna hata ng'ang'ana kuipata, lakini Sifuna saizi ukiangalia venye ana brand campaign yake, anatafuta backing ya vijana ma Gen Z, kwa sababu Gachagua huwezi sema ata attract kura ya Gen Z. Gachagua the best yenye anaweza fanya ni kuattract kura ya Mount Kenya. Ukiangalia Kalonzo hawezi attract kura ya Gen Z, yeye ata attract kura ya Wakamba. Ukiangalia pia Matiang'i kura ya Gen Z simuoni sana, yeye atatafuta kura ya Wakisii huko. Lakini Sifuna ukiangalia combination ya watu wenye anatembea nayo na watu wenye wana promise kutembea na yeye, kama watu kama Jicho Pevu, kama Pauline Njoroge, kama Babu Owino, Kibagendi, kina Caleb Amisi, hao ni vijana ambao wanaenda mbio, hao ndio wanaweza kung'ang'ana pia na Ruto sam vizuri.
Niko na swali kwako.
Aha.
Niko tuna swali hapo kwa Sifuna na Matiang'i. Saa hii unasema Sifuna ako na kura kuliko Matiang'i. Niambie kaunti zenye Sifuna ako nazo Western zenye amesha lock. Niambie kaunti zenye Matiang'i amelock Kisii.
Kaunti yenye Matiang'i amelock kama atapewa deputy president.
Kisii.
Mimi
Before tu wafuasi wenye amelock Kisii hizo kaunti.
Mimi chenye naamini if Matiang'i ama Sifuna hawataweza kupata slot ya deputy president, itakuwa vigumu kwao kulock eneo lolote kwao. Umenipata? Sasa chenye mimi najua kitu yenye inafanya mtu kulock ni tulia tulia.
Hapo tu penye umesema. Tuliona kwa uchaguzi yenye uliopita wa 2022 Kalonzo alikuwa na slot yote, lakini salileta kura za Wakamba kwa Azimio zote.
Hakuwa na slot. Ndio. Unajua Sifuna na Matiang'i ni tofauti na Kalonzo. Kalonzo amekuwa a historical politician. Amekuwa kwa siasa kwa muda, umenipata? Lakini Sifuna na Matiang'i ndio wanakuja kwa siasa saa hii.
Sasa
Sasa kitu yenye inaweza wasaidia kupata backing ya maeneo yao ni position ambayo watapewa kwa upinzani. Umenipata?
Swali lingine umesema Sifuna hana nani, Matiang'i hana kura za Gen Z.
Hana.
Sifuna. Lakini mimi nikiangalia kwa hii maandamano imefanyikanga ya finance bill hiyo, baada ya kuisha Gen Z ndio walianza kutaja Matiang'i mpaka itakuwa sasa hivi wameshamruka wameenda kwa Sifuna.
Na kuambia Sifuna ako na Gen Z kwa sababu naangalia timu yenye Sifuna anafanya nayo campaign na timu yenye Matiang'i anafanya nayo campaign.
Timu yenye iko nyuma ya Matiang'i I reflect Gen Z. Umenipata? Timu yenye Sifuna ako nayo ni kama timu ya Anthony Kibagendi, huyo ni Gen Z. Timu ya Caleb Amisi, hao ni ma-Gen Z wa vijana. Timu ya Babu Owino ni vijana. Na unasikia huko Mombasa wanasema watakuwa na jicho pevu, pia huyo ni kijana. Hao ni watu ambao ukiangalia wana resonate na vijana. Hata ukiangalia sahii watu wengi wenye wanaenda kwa mikutano ya Sifuna sio watu wamekomaa, ni vijana.
Lakini kumbuka hawa vijana ndio waliita Matiang'i. Vijana Gen Z ndio waliita Matiang'i. Si kweli?
Ni kweli, ndio ni vijana waliita Matiang'i, lakini Matiang'i hajaweza kubrand campaign yake kama ya vijana. Umenipata? Yeye mwenyewe ndiye amepoteza link yake na vijana, haja brand campaign yake kama vijana. Ni ukipea kijana option ya kuchagua kati ya Sifuna na Matiang'i kwa saizi, vijana wengi watapenda Sifuna sababu ya venye amebrand campaign yake. Ndio maana unapata Sifuna atatembea na Babu Owino, anataka kuattract vijana. Hata ukienda kama tuseme Nyanza saa hii, utapata wazee wengi hawatataka siasa za Babu Owino, but vijana wengi watafurahia siasa zake. Unanipata? Sawa, mimi namalizia.
Imestand into two dimensions. Kuna opposition yenye inaenda united opposition na kuna broad base. Tukiongelelea broad base, tunaongelelea watu wenye wanatoka from UDA na watu wenye wanatoka from ODM. Na from ODM most definitely tunaona Jalas atakuwa sponsored na party. Unaona? Up to now tunaona Sifuna analinda wananchi. Hatujui kama anatoka ODM ama kama atabaki member wa ODM. Na if by any chance atoke ODM, inamaanisha it's either ataenda DCP ama aende Wiper ama aende Jubilee. Those are the only chances yanafaa aende. Kwa United Opposition, kila mtu ambapo ni vigogo huko juu ako na slot. Na kuna Matiang'i, kuna Kalonzo na kuna Gachagua.
Na wako na party zao.
Na wako na party zao. Now that wako kwa United Opposition, kila mtu ata demand for a slot. Ukiangalia DCP ata demand for a slot of governor, of which unaona candidate yao ni Gakuya. If at all Sifuna atatoka ODM ama broad base aingie the other side, most definitely anaweza enda na Wiper. Akiwa Wiper, yeye ndiye atakuwa preferred candidate ya Kalonzo na ataamuka seneta yake na Wiper. Tufikie hapo. Ukiangalia Matiang'i is one of the key leaders kwa United Opposition. Already Millicent Omanga ako presented, anaenda kwa women rep. Sijui kama tuko sawa up to hapo.
Iko sawa.
And now that anasimama Nairobi women rep. So ukiangalia hivyo kila mtu amekuwa positioned. Now that Kalonzo ndio presidential candidate according to the structure. Yeye mtu mwenye atambaki wa karibu atakuwa ni Sifuna. That is kama Sifuna atatoka huku. And most definitely Jalango ndiye atapewa ticket ya ODM. Unaona? So kutokea hapo under the favor of Wiper, DCP na chama yenye Matiang'i atakuja nayo ita favor anybody mwenye anatoka United Opposition akiwa the other side of the government. And on the other hand, William Ruto kama ata manage ku control system, mtu kama Jalango atakuwa on a better place. But no, kama haitakuwa Ya kama haitakuwa itabidi tu Sifuna aende na Wiper.
Nairobi kumanage system.
Mtu mwenye ako at risk sahii mwenye naweza omba Babu Owino, kijana mwenzangu mwenye anasimamia mavijana, arudi ODM kama haijaribika.
Very independent.
Juu niko very sure Babu Owino akirudi the other side atabwagwa.
Lakini independent.
Lakini independent waangalie ni nani.
Akienda independent, unajua wafuasi wa ODM wako aje? Unaona sasa hii mnasema Babu Owino amebeba watu wengi wa ODM ameenda nayo. Tuangalie rally ya huko inaitwa Kitengela. Uangalie rally ya Kakamega. Tunaangalia aje ameenda na watu. Juu umati ni wafuasi wa politics ama any other thing. But sasa tunaongelelea chama. Tuko na ODM. ODM ilikuwa Siaya. Wabunge wangapi walikosa kuenda Siaya wakakuja Kakamega? Hiyo is a factor inafaa tuangalie. Utapata 80% of wabunge walichaguliwa na ODM walikuwa Siaya. Hiyo inakuonyesha kuwa ODM bado iko intact. Unaona? Ambapo Babu Owino akienda the other side, aende na independent. Gakuya akikuja na party, Babu Owino hawezi toa Mkikuyu. Tuseme Babu Owino anataka governor na Gachagua amekuja na slot ya ugavana.
Na ameleta na candidate yake ambapo ni Gakuya from the United Opposition.
Leo Sakaja In my opinion,
Na William Ruto amekuja na Sakaja, yule amekuja na Gakuya.
In my opinion hapo Sakaja si rahisi kurudi.
Yeah.
Sakaja ni rahisi kurudi.
Unaona?
Au yuko anapigia huyu Gakuya.
So the only person mwenye naona ako at risk ni huyu kijana yetu Babu Owino. So kama haijaribika sana ODM, naomba huyu kijana yetu Babu Owino afanye nini? Arudi nyumbani before iharibike. Because niko very sure
But kurudi nyumbani namaanisha kusema tutam na hata kitutam.
it is not necessarily two term. Kurudi nyumbani inamaanisha Babu Owino ni wa ODM. ODM iko na structure. Structure ya ODM na policies inasema na constitution ya chama inasema uko sawa kusema mambo zako. Ni venye tu sisi kama watu wa ODM tuko na venye tunafanya. Unaweza kuwa uendani na two term, lakini una protect party policies. Unaona? Kama mtu kama Edwin Sifuna. Edwin Sifuna alikuwa mtu vocal kwa chama. Ameserve for more than 8 years kwa chama. And now the problem is Edwin Sifuna mambo ya chama yeye ndiye anafaa atuongelelee kama the spokesperson wa chama. Lakini unapata anatoa mambo yetu anaongelelea huko nje, which is against the policy of chama. Unanisikiza vizuri? So kama tunaweza kuwa kwa chama kila mtu akimbia kwa line yake, lakini in terms of politics uko na right yako ya kusema one term, ya kusema two term, inakubalika. Because political alignment ya Babu Owino ya Nairobi, ukisema one term sahihi, nini, ukisema two term sahihi hauko favored, unaona? So for the interest of governorship ya Babu Owino Nairobi, itamlazimisha tu aseme term, tu, nini, one term yake, unaona?
Na nikuulize
Politically inakubalika.
swali yangu ni hivi, nikuuliza, umesema ndio Sifuna survive kwa politics ya Nairobi.
Yes.
Aidha aende kwa Kalonzo ama angalie other avenues ya kufanya, si ndio? Na kisi kwa ODM.
Akistick kwa ODM, thank you so much. Akistick kwa ODM bado narudi tu kwa party policies. Party iko na structure ambapo inasema before tuende general election tunakuanga na nominations. Anybody mwenye atakuwa na interested, include Aladwa amesema anataka governor Nairobi, Babu Owino anataka governor Nairobi. Unaona? Anybody mwenye atakuwa presented kwa party, kwa nini, kwa kiti ingine.
Wanyonyi amerudi nataka useneta governor.
Nasema hivi, mtu yeyote mwenye atakuwa interested kwa party, wakiwa wawili, watatu, wanne, itabidi tuende nomination. Hivyo ndio party huwa ufanya, na wananchi wachague the best candidate mwenye ataenda na ticket ya chama.
Moja swali langu imekuja hapo kwako ni hivi, kwa sasa nyinyi vile mnaona siasa ya Kenya ama unaona vile wanaona siasa ya Nairobi, unaona kwamba mahali penye Sifuna ako atapewa kura na Mkamba.
But hata Sifuna kila DCP zitarudi.
Kwa saa hii.
Wanyima wa Kenya.
Hakuna kitu haitaki.
Kama wewe ni president uko kwa hiyo kiti, saidia wa Kenya, bunguka hiyo gharama kila timu mbalimbali, na upende tupende kikote.
Kwanza China, China kwanza. Ah, na hiyo kwanza mkuu na nuclear power plant.
Hata mimi hata bado furahia hapa Kenya, ikiona hapa Kenya wana pesa, wana kazi, wana nini, wana pale wane pale kwenda.
Na si nilikwambia story ya Raila alileta shida. Vile ule ambassador wa Egypt alikuja hapa story ya
Utiangalia gharama ya manyumba, bei huko juu. Tafadhali, bei ya nyumba penye huko bei ya juu, hiyo ni kuumiza wa Kenya. Hiyo timu nzuri umeramba kwa Kenya hiyo pesa penye anaenda wanafanya kazi, wanaenda wananunua vitu fulani vitu fulani, umewaramba kabisa. Kikoti hii Uhuru, tafadhali President Uhuru Ruto, tafadhali punguka gharama hii ya Kenya, punguka hii Kenya muumia tano. Ukiangalia pande ya watoto kwa shule, watoto tai wako kwa darasa, kuna wenye amekuka kwa hiyo darasa, kuna wenye ametita pesa ya mtihani, kuna wenye ametita pesa ya kofini, kuna wenye ametita pesa sijui ya mayai, sijui mboga, sijui nini, vitu kama kalongo hivi. Naona walimu wanatumbua au wanafunzi. Because wewe kama president, ukiangalia penye Uhuru penye alisimama, penye Uhuru alisimama, Uhuru alifanya kazi mzuri, na vile alituletea kazi ya mtaani, alisaidia alisaidia vijana pamoja wanafunzi hao wanafunzi, na alikuwa mzuri. Miaka tata tai miaka tai naona ni mbaya.
Maisha hata hii ni ngumu, hakuna penye tunaenda, nyumba ndio hiyo imepanda, kila kitu gharama ndio hii. Hata kama mimi mwenyewe disability, sina kazi, sina job, kila kitu metangaika huko na huko na huko na huko. Tafadhali saidiana wa Kenya, punguka gharama chini ili tufurahi. Hata mimi nakupenda wewe, tunaweza kupea kura, lakini ukiangalia hivi, ukiangalia pande ya Gachagua, huyu Gachagua na ako na nguvu empowerment, wako na nguvu. Hata ukienda Gachagua akienda mkutano ndio umemrutia twaga, na ako ukienda mahali mnarutia twaga, hakuna penye mnaenda na hiyo Gachagua. Nikiona Gachagua na ako very power na ako na nguvu. Ukiangalia hiyo Gachagua 2027, Gachagua anaweza kuwa hata president, nikimuona ako na nguvu. Watane tuna Matiang'i, Ruto, Matiang'i, sijui Ruto nani na nani, nyinyi hamuna nguvu. Penye maana ni Gachagua ako na very power na anaweza kuwa hiyo kiti na anaweza kuwa president mwenye anapita mbali. Tata nyinyi ukiendelea kuturuta hiyo twaga, Mungu hawezi kubariki. Ukiendelea hivyo fanya maisha hivi na hivi venye Kenya ameteta hivi, Mungu hawezi kubariki wewe. Wewe kama wewe mtu kubwa, utaidiana wa Kenya, ukikaa kwa upendo, ukaa na amani, ndio tupendane. Hili naomba tafadhali, nakuomba tafadhali, kama kina Matiang'i hakuna nguvu sahi, kama tuna nani hana nguvu sahi. Mimi naona Gachagua kitu very good na Mungu amemsaidia. Ni vile nimemwona Mungu anaweza simama na yeye. Tata hapo tumaini yangu. Jina yangu Aja Jophat Ochieng, nimependa hivi maoni yangu mmoja si vizuri.
Mimi naitwa Peter Gakuru, mbunge wa bunge la mwananchi Nyathiru, Eldoret. Mimi kitu ninasema kwa Sifuna ni hii. Ndio, Sifuna kulingana vile mimi ninamuona ni kiongozi shupavu na kiongozi ambaye alikuwa na kiu ya uongozi na kiongozi ambaye anatafuta uongozi. Na kitu ya kwanza, wengi hapa tunaweza sema Sifuna anapigana vita vya ODM na anapigania kwanza kiketi yake ya Secretary General. Ni ukweli. Lakini pia uzito Sifuna ako naye, kwa hiyo ODM ndio itwe ODM, ni ufuasi. Wafuasi ambao walikuwa nyuma ya ODM na nyuma ya mzee. Na mimi nikiangalia Sifuna ninaona mtu ambaye ako tayari kuvaa viatu ya Baba Raila. Unaona? Na penye yako anaonyesha kweli hii viatu ninaweza fit. Kwa hii viatu na nipeleke ODM. Kwa sababu Sifuna ni brand kivyake, ni mtu ambaye hakutegemea baba ati ndiye akuwe pale. Kwa sababu tuliona Sifuna msimamo mwenye yako naye saa hii ni yule ule alikuwa naye wakati ya mzee. Sasa ufuasi ya ODM, kila popote ODM ilikuwa na wafuasi. By the way, tunaona wengi wanasema tuko nyuma ya Sifuna. Na Sifuna akimaintain hiyo popularity ya watu wenye walikuwa wanafuata Raila, ako sawa. Akisha hakikisha mimi niko na huu ufuasi, hata kama ni hiyo kiketi yake ya Senator Nairobi, Sifuna hana jasho, atakipata. Na kama indicator zenye tunaona mrengo wake, na kuna uwezekano hata kama ODM watamtupa nje achukue chama chake, kama ataenda pande ile ya opposition na akae chini nao wakubali, na sisi hapa Nairobi tutakuunga mkono ukae kwa hiyo kiketi bado, atakuwa ako mbele na atakuwa anajijenga. Kwa hivyo mimi nasema Sifuna ako smart, akanyagia hapo na maintain. Yes.
Sifuna mimi naona ni kama anatafuta ubabe na wenzake wa chama ya ODM. Wanataka kuona nani ana umaarufu katika hiyo chama. Kwa sababu nikiangalia Sifuna Sifuna ni umaarufu anatafuta. Kuna watu wanasema Sifuna ako sawa, Sifuna amekuingia kwa ile kiatu ya baba. Ni kweli ako na ile spirit ya baba, lakini ukiangalia Sifuna ni umaarufu anatafuta bado, kwa sababu mimi nikiangalia rally zenye ameenda, Sifuna ndiye amechipuka. Sifuna tunamjua, lakini amechipuka juzi kwa ile makali ambayo ako nayo, na rally zenye ameenda, ameenda rally tatu, na rally zenye ameenda hizo tatu hajapata competition yoyote, yako peke yake, which means akikuja hata hapa itajaa, mahali popote mahali anaenda ground itajaa na atakubalika, kwa sababu hana competitor wowote, ako tu peke yake. Sifuna tutamkubali wakati kampeni imeanza rasmi. Wakati kampeni imeanza rasmi, tunaona Sifuna anajaribu kupambana na mtu fulani, lakini kwa sasa kusema ati Sifuna ako sawa, tuwezi mrule out, ako smart by the way, lakini kwa kusema ati tunaweza muamini ati ataenda mpaka kwa debe, hiyo tutakuwa tunadanganyana. Sifuna kufika kwa debe ako bado mbali, bado game yake iko chini, ndiye anaanza kujiunda, anatafuta umaarufu. Mimi nadhani niko na hayo tu.
Ametupa kura ya Mkamba, maybe anarudi na walio wake kwa ODM. Hiyo anaweza faulu kurudi juu hapa handi yako nayo ni ile kupinga Ruto atoke apate kura ya Mkamba na ya Mkikuyu na ya Mluya. Lakini sasa amerudi kwa ODM, amekubaliana na ile yote yenye ODM yenye alikuwa anataka kwa ODM, amerudi. Hizi kura, hii kura ya Mkikuyu na Mkamba atapata.
So hapo hapo tunarudi kwa policies. Unaona Nairobi ama any other leader mwenye amechaguliwa lazima kuwe na track record within the 5 years of serving as a senator, as a governor ama as MP. So kama track record ya Sifuna ni mzuri, atapigiwa tu kura bado na Wakikuyu na Waluya, ina depend na wewe sasa, unaona. Kama William Ruto sahi.
Sasa inamaanisha basi track record ya Sifuna ni mbaya basi.
Unaona for example,
Kwa maana wewe tukiangalia saa hii kwa hii miaka 5 Nairobi, Sifuna amefanya nini yenye unasema alifanya hiyo? Hata tumeona magorofa zikianguka. Magorofa zimekuwa zikianguka.
Ni governor.
Angalia kile juzi
Senator ni oversight.
Ona kazi ya senator hiyo sio kuangalia ghorofa zimeanguka. Ni oversight finance ya county. Wakati inatoka juu inaingia kwa county. Inatumika aje kwa hiyo county?
Lakini hata tukiangalia siasa ya 2027 yenye inakuja, vile mimi nimeona hakuna kuangalia kazi ya mtu. Siasa imekuja ni wewe.
Ndio hiyo, huyu jamaa
Bora unalia, bora unasema one
Tukue na order, tukue na order.
Huyu jamaa anakujibu swali.
Tuko na order kwanza kidogo.
Sifuna Nairobi sio lazima akuwe kwa chama fulani.
Kuja hapa.
Ona.
Kuja tu hapa.
Nyamaza basi. Unaona siasa
Sio lazima, unaona Sifuna venye ameanza kutikisa hata upinzani wanashtuka. Huyu Sifuna amekuja aje? Na venye anakuja hivi anaelekea upande gani? Unaona? Serikali inaangalia yeye, upinzani inaangalia yeye. Na Sifuna hayuko upinzani na hayuko serikali, ako na upinzani yake peke yake na Babu Owino. But sasa hao watu wanaangalia huyu mtu anakuja kwa njia gani? But Sifuna kibinafsi
Ya one term ndio maana amependwa. Na chenye ukifuatilia uone chenye Sifuna analia one term ako sawa, kwa maana vitu yenye walielewana na William Ruto na Raila, William hajafanya zingine hizo, ako sawa. In case kama sasa ODM in zaono kweli Sifuna amekuwa na uzito, wakubaliane na chenye Sifuna anataka, arudishe mguu nyuma. Sifuna kwanza akirudisha mguu nyuma sasa atarudi akijua kwamba vitu zenye alikuwa anataka William amekubaliana nayo plus na ODM. Hizi kabila zingine zenye zinamwambia watoke huko kuja pale watampea kura. Hiyo ndio tunaulizana.
Okay, unaona hii kitu yenye unasema wewe iko.
Hapa.